Unajua katika nchi ambazo zimeendelea vivutio kama hivi, ile weekend watu kuchill pembezoni mwa river ni vitu fulani vya kawaida, ni vitu ambavyo hata sisi Tanzania tukiamua kujenga hivi tunaweza. Kwa mfano mto Msimbazi tukiamua kuujengea nyenzo kama hizi, kwa mfano labda unatoka ule mto ni mrefu of course ya unaweza ukautengenezea nyenzo labda kutoka Vingunguti ukajaribu kubuilding kitu kama hivi, kwa sababu maji unajua yana njia zake, au sio? Kwa maana kama wenzetu hao walivyojenga huu mto, hata mvua inyeshe kiasi gani, yani hapawezi akatokea mafuriko, kwa sababu maji yameachiwa pite kwenye njia zake. Watu hawajaziba zile njia za maji, yani kwa hata mvua inyeshe vipi, yani itapita vile vile, maji yatapita katika njia zake na kutokuwa na madhara. Ndio maana ukutata pembezoni kuna nyumba nini, naona hii nyumba river iko hapa na hakuna mafuriko na hakuna nini yani. Naona. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania mimi naamini tukiamua kujenga kama hivi tunaweza, isipokuwa tu serikali yetu ni kuandaa kibunda na vile vile naamini ukijenga kama hivi na utazidi kuendelea kupata watalii, especially hata na sisi wenyewe vile vile wenye nchi yetu tutakuwa tuna enjoy kipindi cha jioni kama hivi. Jua limepungua, tutakuja tunakaa kwenye river kama wajamaa wanavyokaa. Ndio maana ambao Ulaya ni Ulaya na maisha ya Ulaya ndio yako hivi, ni lifestyle fulani hivi la furaha, la enjoyment fulani hivi. Kwa hakuna mtu ambaye anajuta kwa Ulaya, especially mida kama hii. Umeona watu wamechoka, watu wametoka kazini wamechoka nini, afu na sehemu za kuenjoyment, ulipi hela ulipi nini, unafika una chill unakaa, kama una kinywaji chako pembeni river, unaangalia angalia, maisha mengine yanaendelea. This is the life, European life. Haya ndo maisha yetu. Hebu serikali yetu, hebu angalieni kweli, tunaweza kuwa kama wao.